Somo letu ni kuhamisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili. Namna ya kuhamisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili. Na tukaona hatua mbalimbali. Tuliona ya kwamba hatua ya kwanza ni kuviona hivyo vitu. Nikakwambia kitu chochote kile unachokiona una uwezo wa kukiita kije kwenye ulimwengu wa mwili. Tukaangalia maandiko mengi kwenye Biblia. Tukaangalia kitabu cha Yeremia, tukaangalia kitabu cha Amos, tukaangalia kitabu cha Hezekia. Hatua ya pili nikakwambia ili uhamishe kitu chochote kutoka kwenye ulimwengu wa roho ni lazima uwe na imani isiyo na mashaka ya kwamba ni lazima kwenye jambo hilo ushawishike ya kwamba lipo kwenye ulimwengu wa roho. Na tukaona maandiko mbalimbali, na andiko kuu lilikuwa kwenye kitabu cha Waebrania ya kwamba sasa basi imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na siku ya Jumatano nikakwambia mtu anayeweza kuhamisha kitu chochote kutoka kwenye ulimwengu wa roho kukileta kwenye ulimwengu wa mwili ni mtu yule ambaye anaomba, kwa sababu maombi ndiyo lugha, ndiyo agizo, ndiyo usafiri wa kuvitoa vile vitu kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa mwili. That's how we command them. Kwenye maombi ndio tunaagiza hivyo vitu sasa viame kutoka kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa mwili. Na nikakwambia bila maombi hauwezi ukapata chochote. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo kwenye ulimwengu wa roho na ukajua ya kwamba kabisa hili linanihusu, lakini wewe mwenyewe ndio mwenye uwezo wa kulihamisha jambo linalokuhusu wewe lije kwenye ulimwengu wako wa mwili. Haleluya. Kwa hiyo siku ya Jumatano tukaangalia maandiko mbalimbali na tukawa tumeishia kwenye lile andiko la Yakobo. Kwenye kitabu cha Yakobo, ninaomba nirudie pale kwa faida ya mtu yeyote ambaye hakuwepo. Kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, lakini kuna maandiko mengine mengi ambayo tuliyasoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanatuagiza kuomba bila kukoma. Yohana sura ya 16 mstari wa 24, mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtapewa. Mathayo sura ya 9, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tuliangalia maandiko haya tukaona pia Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Na tukaona kile kitabu cha Zekaria sura ya 10 mstari wa 1, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Kwa hiyo tukawa tumeangalia maandiko haya na maana zake halisi. Kwa mfano kwenye kitabu cha Zekaria anasema muombe Bwana mvua wakati wa masika. Kwa nini uombe kitu wakati Mungu anajua kabisa ya kwamba sasa hivi ni wakati wake? Nikakwambia kuomba ni sayansi au ndiyo namna pekee inayompa Mungu justification, kwa sababu Mungu ametenga mbingu na nchi, na maandiko yanatuambia Zaburi hiyo ya 115 mstari wa 16 inatufundisha ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu anayatawala freely mbinguni.
Na sisi wanadamu hatuwezi kwenda kule tukamsaidia. Haleluya. Yaani sisi kule hatuendi, lakini maandiko yanatuambia, andiko hilo hilo linatuambia bali nchi amewapa wanadamu. Lakini ukiwa unasoma, Yesu anafundisha wanafunzi wake kuomba kwenye kitabu, nafikiri kitabu cha Mathayo sura ya 6, anawaambia lakini ninyi msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile yatimizwavyo kule mbinguni. Kwa hiyo tukagundua ya kwamba Mungu ameseti standard ya jinsi ambavyo mapenzi yake yanafanyika akiwa mbinguni, na kule anasimamia mwenyewe. Lakini inapokuja ya kwamba mapenzi ya Mungu yanatakiwa yafanyike duniani, yanafanyika kupitia wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo ili nilikwambia pia siku ya Jumatano kwa wale waliokuwepo ya kwamba Mungu anatarajia mwanadamu ufanye kila kitu duniani. Tufanye, yani kila kitu unachokiona kifanyike. Na kinafanyikaje? Kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tunayajuaje? Mapenzi ya Mungu tunayajua kupitia neno lake. Na ndio maana Yesu akasema sasa ya kwamba kama ninyi mkikaa ndani yangu, alafu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Tunaomba kama indication ya kumwambia Mungu kuna mambo hapa duniani hatutayaweza kuyafanya vile unavyotaka yafanyike kutokea mbinguni, kwa sababu ya yale mambo mbalimbali na mapungufu mbalimbali tulionayo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko kwenye mwili. Mungu anaweza akafanya jambo lolote mbinguni, kwa sababu nilikwambia tunapoongelea mbinguni tunaongelea space ya Mungu ambayo ni ulimwengu wa roho, ambayo na Mungu na yeye kwa sababu ni roho, jambo lolote lililoko kwenye ulimwengu wa roho liko chini ya kontrol yake. Lakini yale unayoyaona kwenye mwili na yenyewe yalitoka ndani yake. Kwa hiyo anajua mianzo yake, anajua present yake, anajua usasa wake, na anajua kule mbele hayo mambo yatakuwaje. Haleluya. Kwa hiyo kama kila jambo lilitoka kwa Mungu na Mungu anajua mwanzo wake, hapa lilipo leo na kule mwisho itakuwaje, kwa maana maandiko yananiambia yeye Mungu huijua miisho ya vitu kutokea kwenye mianzo yake. Kwa hiyo kabla Mungu hajatengeneza kitu chochote kije kwenye ulimwengu wa mwili, alishaona kule mwisho itakuwaje. Haleluya. Lakini mimi na wewe tukiwa tumefungwa kwenye huu mwili, tuko limited kwenye kile kinachofanyika sasa hivi. Hauwezi wewe ukawa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata kama unatamani kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja, hata kama kuna kitu unakiona kule mbele, kwa sababu wewe uko kwenye mwili, kukifikia hicho kitu kule mbele inabidi kifanyike kesho, kifanyike ukishafika pale. Lakini kuna namna ya kukiachieve ukiwa kwenye leo, ukakiita kikaja. Otherwise mtu ambaye anasubiria kila kitu kitokee naturally anakuwa mtu wa kawaida tu na huwezi kupata baadhi ya vitu. Tunaona sababu nyingine inayomfanya mtu aombe ni kwamba dunia ilivyo, secular world, haijatengenezwa kumpa mtu kila anachostahili, bali kinampa kila anachokipigania. Na maombi ni sehemu mojawapo rahisi ya kupigania vile ambavyo Mungu ametuandalia ili tuvipate. Kwa hiyo tukaona kutoka kwenye maandiko ya kwamba Mungu alishatupa vitu vyote tunavyohitaji Yaani kila kitu ambacho mtu anakihitaji Mungu alishatupa, lakini hivyo vitu vingine viko sehemu vimejificha ambako kunaitwa ulimwengu wa roho. Na namna pekee ya kuvitoa vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho ni cha kwanza, lazima uamini ya kwamba hivyo vitu vipo. Alafu cha pili, ukishaamini ndio uombe. Kwa hiyo tukakubaliana ya kwamba mtu asiye na imani kumbe hawezi kuomba. Haleluya. Kwa ukiona mtu haombi hata kama ana matatizo, ukiona mtu hawezi kwenda mbele za Mungu akamwambia ninaomba unisaidie katika tatizo langu, ni kwa sababu haoni cha kuomba. Ndio maana tukakubaliana ile Jumatatu ya kwamba ili uweze kuomba ni lazima kuwe kuna kitu unakiona. Na tukakubaliana leo siku ya Ijumaa kila mtu uje na kakitu ambacho unakaona kule mbele, unajiona unataka kuwa nani, unaona unataka kupata nini, alafu leo tuunganishe nguvu zetu pamoja kumwomba Mungu. Haleluya. Mwandishi wa Zaburi ameandika maandiko mengi yanayoongelea tabu. Anasema, katika tabu yangu nalikulilia ukanijibu, katika shida yangu nalikuomba na kukulalamikia ukanijibu. Why? Kwa sababu kila alichokuwa anakiona mbele yake ni tabu, na kilichokuwa kinamsukuma aombe ni zile tabu alizokuwa anaziona. Kwa hiyo leo nataka ni draw mistari miwili. Amen. Mstari wa kwanza ni kwamba kuna mtu leo ataomba kuhusu matatizo yake kwa sababu kila anachokiona ni matatizo. Alafu kuna mtu mwingine anataka baraka ya aina fulani kwa sababu hiyo baraka ndio anayoiona. Na nikwambie kabisa jambo la ukweli, kama kila kitu unachokiona wewe kwa macho yako, aidha ya mwilini au ya rohoni, unakiweza kabisa, yani ni chepesi, na hauoni sababu ya kumwomba Mungu, ujue most of those they are not coming from God. Na ukiona kitu kabisa ya kwamba kila unachokiona unakiweza, ujue bado hujaiona ile hatima uliowekewa na Mungu. Kwa sababu kila mtu uliyeko hapa kuna hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ambayo ungeiona hiyo hatima usingelala kwa lengo la kwamba umuombe Mungu ili itimie. Sasa kwa sababu dunia na sayansi ya dunia na walimu mbalimbali waliotufundisha wametufundisha kuvikubali vile ambavyo tunavipata, matokeo yake unakuta watu wa Mungu, kuna watu wanawaza wapate tu milo mitatu. Kuna watu wengine wanawaza, watumishi wa Mungu, kanisa langu mimi likiwa na watu 200 inatosha. Lakini wale ambao Mungu ametupa kusudi la kujenga kanisa la maelfu, kumjengea Mungu nyumba ambayo watu wengine hawawazi, ukikaa kila wakati unatamani uombe, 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 uombe. Kwa nini? Kwa sababu unawaza lile kusudi ulilopewa wewe, lile kusudi lililowekwa mbele yako, kile kilichofunuliwa mbele yako, ile nafasi iliyofunuliwa mbele yako unayoitaka, unajua kabisa kwa elimu yako hautaipata, kwa nguvu zako hautazipata, na ukiangalia walioko juu yako hapa, waliokutangulia, unajua kabisa hautoboi. Matokeo yake unarudi magotini, unamwambia Mungu, najua natakiwa kwenda pale, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unisaidie, ninaomba unitie nguvu. Kwa hiyo wakati tunamaliza wiki hii, ni muhimu kama mtu wa Mungu uone kwa usahihi. Hata kama kuna tatizo, hata kama kuna dhiki, Ni lazima urudi nyuma uangalie maandiko yanakuambia nini. Maandiko matakatifu yanasema tunayo dhiki, lakini dhiki yetu ni ya kitambo, lakini inatuandalia utukufu wa milele. Unawaza ya kwamba kuna mtu ana taabu na kila anachoweza kukiona kila akiamka asubuhi hawezi kuona ng'ambo ya ile tatizo. Kuna mtu ana ugomvi na mtu, kila akitaka kuomba hawezi kuona cha kumwomba Mungu, anaona tu ugomvi huo. Kuna mtu amedhulumiwa, kila akiwaza kuomba. Kwa hiyo mimi ninataka nikushauri jioni ya leo tunapokwenda kumwomba Mungu, mimi kuna maneno ambayo nayasemaga, hata kama kuna taabu, yaambie taabu yako, kaa hapa pembeni, kuna jambo la muhimu nataka kufanya. Haleluya. Why? Kwa sababu kwenye kuomba kuna matatizo mengine utakuta yameondoka wala hujui yaliondoka lini. Kwa hiyo kwa mtu wa Mungu ambaye unanielewa ninachokisema, badala ya kufocus kwenye tatizo na kuomba kulingana na tatizo, anza kufocus kwenye utu, anza kufocus kwenye ukuu ambao ule Mungu ameuweka ndani yako, kwa sababu kuna matatizo mengine hayawafuati watu wakuu, yanawafuata watu wadogo. Kwa hiyo matatizo mengine yanakuja ili yafiche ule utu wako wa ndani usiuone, uanze kufocus kwenye hayo matatizo, maombi yako yote yaelekee kwenye matatizo hayo, upoteze muda hapa wakati kuna jambo lingine kubwa hapa ambalo ungeliombea. Haya matatizo wala hayawezi yakakushika. Haleluya. Mimi ninapenda kujifunza kwa ndege kama tai. Ukisoma kitabu cha Isaya, nafikiri ni sura ya 30, anasema wamngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai. Kwa nini anaongelea tai? Kwa sababu tai ni ndege ambaye ili kuepuka matatizo ya chini chini huku huwa anapaa, anaenda juu sana. Lakini tabia nyingine ya tai ambayo unatakiwa kujifunza ni kwamba wakati kukiwepo na upepo mkali, wanaita wakati wa dhoruba, tai huwa ndio anapenda, kwa sababu anatanua tu mabawa yake, anauacha upepo unampeleka kule anakokwenda. Haleluya. Na tabia nyingine mbalimbali za tai nitakufundisha siku nyingine. Tai huwa ni ndege ambaye akiwa anataka kitu chochote, akiisha kukiona, hata kama kuna vitu vingine 100 pembeni, hawezi kuviangalia. Na kama hiyo mboga yake, kitoweo chake amekiona kiko kwenye maji, atakifuata vile vile bila kuangalia hayo maji ni makuu kiasi gani. Lakini ana tabia nyingine, akiamua kumla mnyama hata kama ni mkubwa kuliko yeye mara 5, anamwendea, anamfuata. Ni kwa nini? Amewekewa aina fulani ya ujasiri na nguvu ambayo inamsaidia ashindane na matatizo yaliyopo. Na amefanywa hivyo kwa nini? Kwenye ulimwengu wake kuna matatizo ya kutosha. Sasa mwanadamu kwa asili yake tu huwa ana shida ambazo ukiamua kufiksi macho yake kwenye hayo matatizo, hautatoka hata siku moja, hautakwenda mahala popote. Kwa kama mtu wa Mungu unatakiwa ufike mahali kuna tabu ndio zipo, lakini kwenye kila tabu unayoiona ujue inazuia ukuu ulionao. Kwenye kila tabu unayoiona leo ujue inazuia ile fahari ya Mungu iliyowekwa kwenye maisha yako. Hakuna tabu yoyote inayokuja kwenye maisha ya mtu isiyolenga kukuharibia. Haleluya. Jumatano tulikubaliana ya kwamba Mungu akikuahidi kukubariki shilingi milioni 1, ujue kabla hujapata hiyo shilingi milioni 1 kuna matatizo ya shilingi milioni 1 yatakufuata.
Sasa kama milioni 1 ya matatizo ya shilingi milioni 1, by the way nisiongelee milioni 1, matatizo ya shilingi 10,000 yamekushinda, na unawaza upate shilingi bilioni 1, hautaipata kirahisi. Hautaipata kirahisi, hautaipata kirahisi. Ina maana kwenye kila level ya ukuu unayoenda huwa kuna machozi yanayotosha hiyo level ili uweze kuifikia. Na nilikuambia ya kwamba level ile ulionayo sasa hivi inalingana na kiwango chako cha kiroho. Haleluya. Kwa maana mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inayofanikiwa. Kwa kwenye mambo yote uliyofanikiwa leo ndio kiwango chako cha kufanikiwa kwa roho yako. Haleluya. Haleluya. Na hakuna kiwango cha kiroho utakachofanikiwa kama hakuna maombi. Hakuna level yoyote utakayotoka uende kama hakuna maombi. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9. Iweke akiba kile kitabu cha Yakobo nilichokuambia sura ile ya 5. Iweke akiba tu, tutafika pale, tutairudia, lakini Danieli sura ya 9 kwa leo ni ya muhimu kweli. Katika mwaka wa kwanza wa Dario, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Amedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Haleluya. Danieli ananifundisha jambo ambalo linanionyesha kwa uwazi kabisa ya kwamba wakati Mungu amewapeleka wana wa Israeli utumwani Babeli, yumkini Danieli alikuwa mdogo, hata kuelewa yale yaliyokuwa yanatokea hakuwa anayaelewa. Why ninasema hivi? There is an evidence. Anasema mimi Danieli sio kwa kuhadithiwa na mtu, kwa kuvisoma vitabu, ya kwamba kumbe kuna kitabu kilikuwa kimeandikwa na nabii Yeremia ya kwamba hao watu wataenda utumwani na baada ya miaka 70 nitawarudisha. Wakati Yeremia anatoa huo unabii, Danieli bila shaka ni mtoto mdogo, au pengine yani ndio kwanza pengine amezaliwa, ya kwamba wale ambao Mungu anawapenda atawatoa, atawapeleka utumwani Babeli. Na Mungu anasema kabisa baada ya miaka 70 nitawakumbuka tena na kuwarudisha kwenye nchi yenu. Sasa miaka 70 imefika, Danieli anasoma vitabu, anagundua kuanzia siku walipotolewa mpaka sasa miaka 70 inakaribia. Kwa hiyo anaongea Danieli sasa, anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, kama ingekuwa ni leo angesema mimi fulani kwa kusoma Biblia Nimegundua ya kwamba kuna ahadi za Mungu ambazo zinatakiwa zije kwenye maisha yangu. Alipogundua Danieli akajua ya kwamba hata kama Mungu ametoa ahadi, ili hiyo ahadi itokee, it is not an automatic process. Hakuna automatic process mbinguni ambayo uwe na trigger mambo ambayo ameyasema Mungu yatokee automatically. Ndio maana Jumatano nikakwambia Mungu aliongea na Abrahamu miaka mingi kabla ya wana wa Israeli kwenda Misri. Wakati Abrahamu akiwa hata watoto, hana hata mtoto mmoja, akamwambia mimi Mungu nitakupa watoto, lakini baadaye wa watoto wataenda utumwani kwenye nchi fulani ya Misri kule, na watoto wako watakaa utumwani miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawatoa kwa mali mengi. Na akamwambia pia nitamwadhibu yule atakayewaweka utumwani. Miaka mingi kabla Abrahamu hajazaa watoto. Miaka imepita, Abrahamu amekuja kumzaa Isaka. Isaka amemzaa Yakobo na Esau. Esau akaamua kufuata njia aliyoiamua kuifuata. Yakobo akaifuata njia ya Mungu, akachaguliwa na Mungu, akaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yakobo akaja akazaa watoto 10. Kwenye watoto 10 hawa akatokea mtoto mmoja anaitwa Yusufu, akauzwa na ndugu zake akaenda Misri. Alipoenda Misri akawa yeye ndio chanzo cha ndugu zake wote kwenda Misri. Kule Misri Yusufu akazaa watoto wawili, Manase na Efraimu. Wakati Yakobo sasa anataka kutengeneza ukoo wa Israeli wa watu 12, akawaza, mimi kwenye kuzaa nimeishia watoto 10 tu. Baadaye akawachukua watoto wa Yusufu wawili, akamwambia Yusufu hivi, hao watoto wako uliowazaa huku Misri kabla sisi hatujaja, mimi nitawachukua wawe wanangu kama vile alivyo Rubeni na Lawi. Mzee Yakobo akawachukua wale watoto akawabariki. Kwa hiyo Yakobo akawa na watoto sasa 10 na wangapi? 12. Watoto wanne amewazaa na Lea, watoto wawili amewazaa na Raheli, watoto wawili amewazaa na Bilha, watoto wawili amewazaa na Zilpa. Jumla watoto 10. Na watoto wawili akawapora kutoka kwa Yusufu. Yaani ameamua wajukuu zake hawa wawe wanaye kabisa, ili na wenyewe warithi pamoja na watoto wa Yakobo. Ndio maana ukiangalia Biblia leo, katika wana 12 wa Yakobo na kabila 12 za Israeli, utakuta kuna kabila la Efraimu na kabila la Manase. Ingawa hao walikuwa wajukuu wa Yakobo, lakini ni nini? Mungu alikuwa anajua ya kwamba kuna siku moja kutakuwepo na kabila 12 za Israeli. Mungu alikuwa anajua kwa design ya mji wa mbinguni ambao una malango 12 ni lazima tuwe na kabila 12. Na kwa kawaida mtu yoyote yule ambaye Mungu anamrithia anampa lile ambalo atakubali kulifanya na kulifuata kwa bidii. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha yake Yakobo, pamoja na kwamba alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, alifanikiwa kutengeneza hizo kabila 12 za Israeli. Biblia inatuambia baadaye walikuwa watu 70 ambao walitoka kwenye nchi ya Kanaani kwenda Misri kutafuta chakula, wakiwa ni watoto wa mzee Yakobo pamoja na wajukuu zake. Watoto wa mzee Yakobo pamoja na watoto wao na wake zao wakaenda Misri watu 70. Baada ya miaka 400 ambayo Mungu alimwambia mzee Ibrahimu Ya kwamba watoto wako wataenda kwenye nchi ya utumwa. Wameenda kweli, baada ya miaka 400 wameongezeka, wamekuwa watu mamilioni. Kwa mahesabu ya kibibilia tunaona wakati wana wa Israeli wanatoka Misri baada ya miaka 400 walikuwa zaidi ya watu milioni 3, walishaongezeka. Kwa nini ninaongelea historia hii? Ni kwamba Mungu ameweka hiyo historia, lakini wakati ilipofika miaka 400 haikuwa automatically eti wana wa Israeli watoke Misri warudi Kanaani. No. Wamekaa miaka 400 imefika, wamerelax. Wengine walishasahau kama Mungu alisema, kwa sababu by miaka 400 hakuna hata mmoja ambaye yupo tena. Wote waliokuwepo miaka 400 iliyopita walishasahau. Lakini mambo hayo yalishaandikwa mahala ya kwamba baada ya miaka 400 hao watu watarudishwa. Mungu amesubiria. Miaka 400 imefika, Mungu yuko tayari kuwatoa. Miaka 40 kabla miaka 400 haijaisha, Mungu akamleta Musa ili kwamba, hii ni tafsiri yangu binafsi ya kwamba atakapofikisha miaka 40 Musa, hawa watu wakigundua wanatakiwa kutoka, wakiomba, Musa atakuwa na miaka 40 atawaongoza watoke. Kwa hiyo Musa akiwa na miaka 40 akaanza kujisikia wito unawaka ndani, ni watoe hao watu. Namna ya Musa ya kuwatoa, kuua Misri mmoja mmoja. Ameua tu mmoja kabla hata hawajafika watatu, akagundulika jamaa ameanza kampeni ya kuua wa Misri. Ishi ilipofika kwa Farao, jamaa akakimbia kaenda jangwani. Jangwani kule amekaa miaka mingine 40. Haleluya. Miaka 40 hiyo ina maana kuna miaka 10 ambayo Musa alikaa zaidi ya ile ambayo wana wa Israeli walitakiwa kukaa kule kule Misri. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaendelea na maisha yao, wanafanya kazi, wanakula, hawanini chochote. Ilipofika miaka 430, Mungu akaona hao watu wameshazoea Misri. Akasababisha jambo ambalo wale wasimamizi wao wakaanza kuwatesa. Walivyoanza kuwatesa hao wana wa Israeli wakaanza kulia. Walivyolia tu, Mungu akawakumbuka. Akasema, akaenda kwa Musa sasa kwenda kuongea na Musa. Anamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeyaona machozi yao, nimeangalia mateso ya wasimamizi wao, na mimi nimeshuka sasa niende niwatoe. Ambayo hiyo process yote ina prove ya kwamba hata kama Mungu amekuahidi baraka bilioni 1, ni lazima ufike mahali wewe mwenyewe umimine machozi yanayotosha bilioni 1 ili hiyo bilioni 1 ije kwako. Vinginevyo kama unawaza kwa maombi tu ya kuombewa siku ya Jumapili, no, kwa sababu hakuna automatic process ya kutrigger mambo ambayo Mungu ameahidi yatokee duniani. Kwa nini? Hiyo inafungana na ile Zaburi ya 115 mstari wa 16 niliyokuambia ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo akitaka jambo lolote litokee duniani, ni lazima awepo mwanadamu mmoja atakayekuwa anamkumbusha. Hasa kwenye kitabu cha Danieli, Danieli yeye akawa anasoma vitabu vya jinsi, kitabu cha Yeremia, jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyohamishwa kutoka kwenye nchi yao wakapelekwa utumwani Babeli. Na alivyogundua ya kwamba wakati wa ukiwa wao, wakati wa utumwa wao unakaribia kuisha, ndiyo anasema sasa nikaamua mimi nifunge, niombe, nijinyenyekeze mbele za Mungu. Cha kwanza akatubu. Anatubu nini? Anajua wamefika hapa wana wa Israeli Kwa sababu ya dhambi walioitenda kule. Haleluya. Alikuwa anajua kwa jinsi walivyo na kwa makosa yale ambayo yalisababisha Mungu akawahamisha kutoka nchi yao akawapeleka utumwani Babeli. Hapa tunahitaji mtu mmoja wa kutubu dhambi yao. Baadaye ndio akaelekeza uso wake kwa Mungu, akaanza kumwomba Mungu ya kwamba wakati wa kutoka umefika, tafadhali tunaomba sasa, fanya kajambo. Kwenye maombi yake hayo ukiendelea kusoma utagundua ya kwamba alipokuwa anaomba, amekaza kuomba, ndiyo malaika Gabrieli akatumwa kwake kumwambia, nimetumwa sasa kwako ye Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana, nikwambie 1, 2, 3 kuhusu hatima ya wana wa Israeli. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu ambaye macho yako yamefunguka, kuna chochote unachokiona kule mbele, aidha unaiona kampuni, ni kweli hiyo kampuni ipo, lakini bila maombi hautaipata hiyo kampuni. Ni kweli familia ipo, bila maombi hiyo familia haitakuja. Ni kweli ndoa njema ipo, lakini bila maombi hiyo ndoa njema haitakuja. Ni kweli cheo kimeandaliwa na Mungu kabisa, kimeandaliwa na Mungu kabisa, lakini bila maombi hicho cheo hakitakuja. Yaani hakuna chochote. Kuna elimu umeandaliwa na Mungu kule, hata kama unayo ada, utafika mbele kule kuna kitu kitatokea tu, itakata kona, itatoroka, yaani mpaka utashangaa kitu gani kinaendelea. Ndio maana nikakwambia ukiwa una ada ya kulipa shule yako, omba Mungu ili shule hiyo iendelee vizuri pamoja na ada yako. Ukiwa hauna ada ya kulipa, hiyo ndio inakupa sababu zaidi ya kuomba. Ukiwa unajua njia, muombe Mungu ile njia isiingiliwe na maadui. Ukiwa huijui, ndio sababu kubwa zaidi ya kumwomba Mungu kwa bidii akuonyeshe hiyo njia. Ukiwa unajua unakokwenda, omba. Ukiwa hujui, ndio vizuri zaidi Mungu akufunulie unakokwenda. Ukiwa una fedha, muombe Mungu akupe hekima ya namna ya kutumia hiyo fedha. Ukiwa hauna, umepata sababu kubwa zaidi ya kuomba ili upate fedha. Kwa hiyo ukiwa vizuri unatakiwa kuomba, ukiwa vibaya unatakiwa kuomba. Ukiwa mzima na afya, umwombe Mungu ili afya yako iendelee kuwa vizuri. Ukiwa mgonjwa, umepata sababu kubwa zaidi ya kuomba upate afya. Kwa hiyo hakuna mahali utakapofika kama mtu wa Mungu ukasema hauhitaji maombi, unless kama hakuna mahala popote unapokwenda. Haleluya. Lakini kama kuna mahala unakwenda, kama kuna hatua unayotaka kupiga, kama unaona sehemu ya kukanyaga, muombe Mungu ili nyayo zako ziimarishwe pale ulipokanyaga. Kama hauoni giza limetanda, muombe Mungu lile giza liondoke, nuru ya Mungu ing'ae ili uweze kuona mahala pa kukanyaga. Otherwise safari yetu sisi kama watu wa Mungu, yaani ni lazima utaomba. Na nikakwambia hiyo ni contract, ni jambo utakalolifanya kuanzia ulipookoka mpaka siku utakapoingia mbinguni. Haleluya. Ndio maana sasa ukiangalia kile kitabu cha Yakobo nilichokuambia usome, anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa ni mwenye haki na maombi yako hayafai. Kwa nini? Ulegevu. Thank you Lord. Thank you Father. Nakushukuru Bwana, umenipa kila kitu ninachohitaji kwenye maisha. Na uko hivi. Siku moja nikakwambia Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Watu wanakimbiliaga kusema sitapungukiwa na kitu, lakini umepungukiwa, huna chochote. Nikakwambia kuna jambo unatakiwa kulifanya. Ni lazima kama mtu wa Mungu. Na ndio maana nilikwambia uchague kakitu kamoja leo uje nako tuombe pamoja. Kwa sababu kuna kakitu tu ambako kanakusumbua. By the way sio kakubwa yani. Kuna kamtu kako kwenye system fulani hivi kanakusumbua, alafu yani unamuona kama bonge la tatizo. Lakini unajua anakuwa tatizo kwa nini? Hujawahi kumchukulia contract ya kuomba.
Yaani hujawahi kumwendea kwenye usawa fulani hivi. Daudi kaingia kwenye uwanja wa vita, kamcheki Goliati na anavyotukana. Jamaa akauliza, atapewa nini atakayemuua huyu? Atapewa nini atakayemuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu? Daudi alinifundisha somo kubwa. Alinifundisha, yaani hata imekuwa ni tabia yako. Wakristo wengi wanaomba maombi kama obligation. When it is the obligation of a Christian to pray, we still need to know what will I get when I pray. Pamoja na kwamba ni wajibu wako kama Mkristo kuomba, ni lazima uweze kujua ya kwamba kutoka kwenye haya maombi nitapata nini. Hasa kwa sababu hakuna kitu chochote unachokitafuta kwenye maombi unayoyaomba, ndio maana unaomba vyovyote tu. Otherwise, kama kila Mkristo, kama kila mtu aliyeokoka, kila mtu anayeitwa kwa jina la Kristo angekuwa anajua baada ya kuomba hivi ninatarajia kupokea hiki, usingefanya mchezo. Kuna watu wengi tu wanakuja kanisani, ukisema simameni tuombe, wanaomba tumfurahishe mchungaji. Pastor akiniona siombi atanielewaje? I just want you to know ya kwamba hata Hana mke wake Elikana, mke wa Elikana alivyoenda hekaluni akaanza kuomba, hata mchungaji hakumuelewa. Ameomba kwa staili ambayo alikuwa anajua baada ya maombi haya kuna katoto katakakozaliwa. Baada ya maombi haya kuna katoto katazaliwa tena, nianze kuweka kabisa nadhiri kuhusiana na kile kitakachozaliwa. Knowing what she will get, Hannah could not settle for less. Akiisha kujua ya kwamba ni kitu gani atakipata baada ya yale maombi, asingekubali kwenda kanisani na akapoteza muda. Anasimama hapa kiongozi anasema, ombeni, omba kwa bidii, omba, omba. Wale viongozi wangu Benaya, ukisimama hapa usimwambie mtu aombe kwa bidii. Focus kwenye kile ambacho unakiona. Focus kwenye kile unachokiona kwa ajili ya kanisa. Focus. Kwa sababu kazi yake huyu ni kuomba ulimwengu wa roho ufunguke, na wewe unatakiwa ufuate pale nyuma. Nikiwa naomba navunja kwa jina la Yesu, ninavunja, ninawashusha wale wakuu wa anga ambao wamezuia, ili na wewe upate urahisi wa kuingia pale. Hasa kufika mahali mpaka ukaanza kuambia watu, ombeni kwa bidii, omba kwa bidii wana wa Mungu, omba kwa bidii. Ukiisha kujua utapata nini kwenye kuomba kwako, hata uhitaji kubembelezwa kuja kwenye mkesha. Haleluya. Uhitaji kulazimishwa kuamka usiku uombe. Uhitaji kuwekewa kiranja. Uhitaji kuwekewa kiranja. Siku moja, yani Mungu amewachoka wanadamu mpaka akawaambia, ewe mvivu, mwendee chungu ujifunze kwake. Yani kale kadudu, yani anasema kale hakana msimamizi, hakanaga mnyapara, lakini kenyewe kanajua ya kwamba sasa hivi ni kiangazi, haya ni mahindi, hizi ni mboga, ukiweka nyama kule zitatozea, tuokote tu mahindi, tuokote maharage. Na wanajua wakati wa mvua tuchimbe kiasi gani maji yasitufikie. Anasema pamoja na kwamba chungu hana msimamizi, huwa anajua kuweka akiba. Sasa sisi wa Kristo, sisi tulilogwa pale tulipoanza kuitwa walokole. Na wewe ni mlokole, mimi sio mlokole, mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa kuna watu ukiwaomba, ukiwaona wanavyoomba, unajua huyu anajua anachokihitaji.
Ukisoma maombi ya Danieli unajua huyu Danieli ameelewa kila anachokitaka na amechoka kukaa utumwani, anataka arudi kwenye nchi yake. Sasa wana wa Mungu leo ukimaliza hapa ibada hamjaomba, anafurahi kweli, afadhali leo hatujaomba, angalau tuondoke mapema. Ungejua unachohitajika kukipata, ungelala hapa ukiwa unaomba tu. Kuna mtu ananielewa yani? You just need to know what you need. Daudi anasema katika taabu zangu nalikuomba na kulalamikia. Anamwambia Mungu, nilikuomba mpaka nikalalamika, kwa sababu alikuwa anajua nisipoomba au maadui wataniangamiza. Anafika mahali anamwambia Mungu, si upo, una ngao na kigao chako na mkuki unao, shika ngao na kigao uwapige, chukua mkuki wako unitetee. Maombi yale ya mtu ambaye anahitaji la Mungu kumsaidia. Maombi yale ambayo ukijiona kule unakokwenda machozi yanatoka. Ukijiona pale ulipo unataka kupanda juu pale, ukiangalia vizuizi vilivyopo unasema nataka kwenda pale lakini ni pagumu. Hauwezi kusubiria mtu akiwa anakuambia eti ongeza bidii, omba kwa bidii, wana wa Mungu, omba kwa bidii. Anaacha kuomba, anakusisitiza wewe. Naomba Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu. Daudi anauliza, nitapata nini nikimuua huyu? Na wewe ufike mahali umwambie Mungu, najihatarisha kuomba ili nipate nini? Uanze kuyavuta maandiko utakachokipata, hazina za gizani, kufanikiwa katika kila jambo nitakalolifanya, kustawi kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Sasa kama haukuwepo Jumapili huwezi kujua ninachokisema. Haleluya. Kwa ni lazima uchukue ahadi za Mungu alafu uanze kuomba ukiwa unajua ya kwamba nikiomba nitapata ahadi hizi. Leo hii unayo nafasi ya kuomba jambo angalau moja tu kwa Mungu, kumwambia naomba nitendee hili. Ukinitendea hili, lakini huwezi kuomba kama hujui utapata nini. Yaani ule uvivu wa wana wa Mungu kuomba ni kwa sababu wengi hawajui watapata nini. Haleluya. Hebu nenda na mimi tena kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 10. Danieli anajua nikiomba mimi kwa bidii, nikitubu kwa ajili ya wazee wangu, kuna jambo litakalotokea kwenye maisha yangu. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidikeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zarabajani safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika, Hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa na nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usiogope. Akamwambia Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya. Description ya anayemwelezea Danieli kwenye kitabu chake sura ya 10 inafanana kabisa na aliyemwona Yohana kwenye kisiwa cha Patmo wakati anaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwenye sura ya 9 alijiwa na malaika Gabrieli. Lakini kwenye sura hii ya 10 yule sio malaika, huwa hayuko vile. Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndiye huwa anasomeka hivyo ya kwamba uso wake unang'aa kama jua linalowaka kwa nguvu zake, kiunoni amefungwa mshipi wa dhahabu, miguu yake na mikono kama shaba iliyosuguliwa sana, na mdomoni mwake unatoka upanga. Kwenye ile anamsikia sauti yake kama multitude, kama kundi kubwa la watu wakiwa wanaongea kwa pamoja. Biblia inasema watu wengine wote waliposikia ile mwanzo tu wakakimbia kwenda kujificha. Akabaki yeye mwenyewe Danieli, kwa sababu jambo hili linamhusu yeye. Ninataka nikwambie jambo jioni ya leo litakalo kusaidia. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, ni lazima ujue ya kwamba kuna jambo ambalo linakuhusu wewe tu, alihusu watu wengine. Kwa hiyo ukiwa unasubiria wengine ndio wachaji kwenye maombi ili ndio na wewe uombe, utatoka kapa, utatoka mikono mitupu. Hii sauti imesikika, kumbe wakati neno la Mungu linapokuja, kuna wengine linawakimbiza, kuna wengine linawatia nguvu na kuwasimamisha, kuna wengine linawainamisha. Lakini kuna wale ambao ukiwaambia kuomba umewakimbiza. Lakini mimi nilishasema kwenye kanisa hili, kusema ukweli tu, yaani kama hautaki kuomba, mimi nakuruhusu kwa moyo mweupe tu utafute baba mwingine. Why? Kwa sababu sisi tunategemea neno la Mungu na maombi tu. Kwa baba wengine kule angalau utapewa vitegemezi tegemezi. Unaweza ukapewa kachupa kama mafuta, angalau ukikaona kana kutia moyo unaenda. Unaweza ukapewa kachupa kama maji, ukikaangalia unaenda nyumbani unakanywa kidogo kidogo, kana kutia moyo angalau hata wiki moja. Sisi hivyo hatuna. Sisi hapa tunalo neno na maombi. Sasa kama hauwezi kulifuata neno na maombi, utafika mahali utasema tu pale sipati kitu. Kwa nini? Kwa sababu sio staili yako, sio ladha yako. Wewe, sisi tulivyo navyo wewe huvitaki. Lakini kusema ukweli, neno la Mungu limehakikishwa. Anasema kila neno lina pumzi ya Mungu na limehakikishwa. Ukitaka kujua neno la Mungu limehakikishwa, anasema yeye sio mwanadamu hadi ajute, yeye sio mtu aseme uongo. Why anasema hivyo? Mwanadamu, hebu nikufunulie kitu Nisikilize kwa makini. Unaweza ukawa mtu mzuri na upende uongo, sawa sawa, eh? Lakini hebu waza, ulikuwa sehemu unafanya kazi, alafu tumeongea, dada, utakuja kanisani? Ndio baba, nitakuja ibadani, siwezi kukosa leo. Wakati umeanza kufunga ofisi yako pale hivi mlangoni, anakuja bosi anakuambia, fulani, kuna ka document tunakahitaji, katibu mkuu anahitaji hiyo document usiku wa leo, hebu nitafutie hiyo document. Hata wewe mwenyewe uelewi ni kitu gani. Unarudi ofisini kwako, unaanza kupekua, unapekua, unapekua, anakuambia oh, asante sana. Sasa hebu sikiliza, haya hapo unayaona, hebu nisaidie sasa kuyachapa vizuri, uyaweke kwenye headed paper. Unaanza tena kuyachapa. Siku hizi teknolojia inatusaidia. Kama ingekuwa ni mtu ameiconvert tu kwenye PDF, na wewe si unaiweka kwenye I love PDF, inabadilishwa inakuwa Word, una edit pale, baadaye unaiprint, ungefanya haraka. Sasa mtu alichapa ile karatasi ikasainiwa, akaiscan. Skana yenyewe hata haisomeki, inabidi uchungulie afu uandike. Ukija kumaliza saa 2, wewe ni muongo si muongo?